Tukiachana na hayo, wakazi wa Ongata Rongai kaunti ya Kajiado wamelalamikia visa vya utovu wa usalama baada ya visa kadhaa vya watu kudungwa visu kiholela kuripotiwa. Mwanahabari wetu Bat Mukasau anatupakulia taarifa hiyo na nyingine katika Kapu la Majimboni.
Wanabodaboda ndio wanaoripotiwa kuathirika zaidi na uvamizi huo, akina mama wakiripoti visa vya kunajisiwa, kuibiwa na hata nyumba zao kuvunjwa. Aidha, wakazi wameanza kuyahofia baadhi ya maeneo huku wakiwaomba maafisa wa usalama kuongeza misako ili kuwakamata majambazi wanaohusika na kuwahangaisha. Wafanyabiashara wa jua kali Limuru kwa ushirikiano na wenzao mafundi wa magari wameelezea hofu ya mkurupuko wa maradhi yanayotokana na maji taka. Hii ni baada ya maji taka kuhangaisha kwa muda sasa, tatizo ambalo wanasema kuwa licha yao kuwafahamisha wahusika, malalamishi yao yanaonekana kugonga mwamba. Wameitaka serikali pamoja na kampuni ya maji ya Limuru kuwajibika ili kuwapa suluhu ya kudumu. Serikali ya kaunti ya Machakos imeanza shughuli za kubadilisha sheria kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko hayo yanatarajiwa kuleta afueni katika sehemu zisizopokea mvua za vuli. Hatua hiyo pia itasaidia kutatua tatizo la uharibifu wa mazingira unaoletwa na viwanda vinavyotoa maji taka. Na huku hali ya kiangazi ikizidi kushuhudiwa katika kaunti za kaskazini mashariki mwa nchi, wenyeji wameiomba serikali kutoa msaada wa chakula na maji, baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo tayari wakiungana kutoa mchango wa chakula kwa takriban wakazi 300,000. Kaunti ya Wajir ikitajwa kuathirika pakubwa. Zaidi ya